Kwa majina naitwa Israeli Mtega, ni mjasiriamali mdogo mdogo tu hapa sokoni. Lakini tatizo lililotokea hapa, kuna mtu alikuwa anachezea nyoka. Alipokuwa anachezea yule nyoka, bahati mbaya akaingia kwenye gari hiyo ya kwanza kwa chini uvunguni. Amemchezea, amemchezea, mara kumchezea akamshinda, akaenda kujivirika kwenye tairi la mbele. Sasa kama amezidiwa yule, amejikojolea, akazidiwa nguvu. Aliyekuwa anamvuta akawa amezidiwa nguvu, akakimbilia juu ya gari. Ni nyoka yake kwa kila siku anamtumia.
Nimeambia kwamba nyoka mfanya nini? Wamepokonyoka kwenye mkono, ameingia kwenye gari. Hilo gari la binamu yangu mimi hilo. Baadaye mimi natoka kule nje kuja kuangalia hilo gari, nakuta wanasema ameingilia hapa. Maana ameingia kwenye bonnet, ina maana kwenye tairi za mbele kwa chini. Ameingia chini. Sasa alipoingia chini, sasa wanadhani sasa wenye wao wanadhani kwamba ameshakuwa kwenye engine kule juu. Sasa issue inayokuja ni kwamba mwenye gari alipokuwa amepaki hapa alikuwa ameenda wapi? Ameenda msibani Usalule huko. Na alipopigiwa simu kwamba mimi bwana niko msibani huko, lakini mimi gari funguo mimi niliziacha Dar es Salaam. Nilikuja mara moja Njombe, nikaenda Dar es Salaam, niliporudi maana nguo nilizokuwa nimezivaa niliziacha wapi? Dar es Salaam, nimeacha na funguo. Kwa hiyo sasa niko Usalule. Sasa haya ni maelezo ya mwenye gari. Sidhani kama hivi yuko vile kwa maana funguo ziko kule Dar es Salaam au vipi, sielewi. Lakini baadaye tumelazimisha kwamba afanye nini? Au aweze kufika kuja kwenye tukio kwa maana kwenye gari lake kama anafungua, maana afungue nini? Bonnet ili watu wamtoe nyoka wake.
Kwa jina ninaitwa Clemence Manga, ni afisa utamaduni wa halmashauri ya mji Njombe. Kwa kifupi kilichotokea eneo letu la soko kuu hapa ni kwamba kulikuwa kuna, ni kweli kulikuwa kuna muuza tiba lishe ambaye alikuwa na nyoka ambaye, lakini nyoka wake ni kwa ajili ya kivutio. Ni changamoto tu kazini. Katika kufanya kazi nyoka akawa amemponyoka, ameingia kwenye gari ya jirani. Kwa hiyo lakini hajaleta madhara yoyote na tumefanikiwa kumtoa nyoka kwenye gari na mwenye gari ameendelea na shughuli zake kama kawaida, na yeye mwenyewe muuza tiba asili na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini kama afisa utamaduni nitoe tahadhari tu kwa wafanyabiashara hao kwamba wawe makini na vitendea kazi vyao.